Kwanza bidi mpaka saizi naitafuta. Natoka ile nipata huduma sijaenda. Kwa sababu gani?
Wananiambia mapepo anataka kupigana na yeye mwenyewe sister. Baada ya pale,
Siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili sikulala. Mtoto yuko hai mbaya, hata kunywa uji alikuwa anashindwa. Tujaribu kumnanua mdomo, yani amefunga midomo kabisa.
Alivyonieleza yule nikamwambia mimi nataka.
Lakini mimi nikikaa naona kama tumboni kuna vitu vinatembea. Lakini nikienda kwenye ultrasound wananiambia hamna shida.
Kwenda kwa waganga wa kienyeji zaidi ya miaka 10, 15, lakini bado tukirudi pale nyumbani mtoto anazidi kuchanganyikiwa na hivi akashindwa kupata amani ya furaha.
Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.
Changamoto yangu ilikuwa ni nilikuwa nasumbuliwa na kifua. Yaani nikilala usiku nilikuwa na yani kifua kinabana. Pili, kuna shida nyingine nilikuwa nasumbuliwa na bleed. Yaani nilikuwa kwa mwezi naweza nikapumzika labda siku 4 au kimoja. Yaani nilikuwa naenda ni tofauti na kawaida. Mpaka namjua sister, kuna dadangu mmoja anaitwa Mama Dola au Mama Kibumo pale pale mtaani. Nilivyomuelezea shida yangu, maana nienda nikasema kama kuna sehemu najua unipeleke, nina shida moja mbili tatu. Akasema hivi kuna sister moja mnani Mkuzo ambaye anaweza kunani unaenda kupata huduma na ukapona. Baada hapo ni kweli nikamfuata, akanielekeza anapopatikana sister. Nifika hapa nikapata huduma. Kwanza sikupata kwanza hapa, nilipata alivyonipa yani ile namba ya yule sister. Nikachukua namba ile nikampigia sister, akaja kutoa huduma pale pale nyumbani kwangu. Akanielekeza kwa siku hiyo ndio napata huduma. Kifua kwa kinauma. Kwanza akaniuliza wewe shida yako ni nini? Nikamwambia shida yangu ni kifua na yani kubleed na bleed kupita kiasi. Kwa kweli nilipopata ile huduma ya sister siku ile, kuanzia pale sijaona tena nani bleed. Kwanza bleed mpaka saizi naitafuta. Natoka ile nipata huduma sijaenda. Kwa sababu gani? Ile miaka mingapi kama mitatu mfululizo nimeenda vile, nilikuwa naenda hospitali kupima. Wananiambia ni shida nini? Wanasayansi wanasema nini sijui vimepishana. Kwa napewa dawa, naweza nikatumia ile dawa. Nikishamaliza tu kutumia, yani pale ninavyotumia nakuwa sawa. Nikishamaliza mambo yanaendelea kama kawaida. Kwa toka nilivyopata huduma hapa kwa sister, bleed naitafuta na hata sioni.
Uioni.
Maana hata dawa nilikuwa nimeishiwa.
Kwa hiyo una shida nayo sasa.
Hapana, naona napumzika.
Lakini mara nyingi wanasema unapokuwa kwenye siku zako ni kawaida kwa mwanamke.
Hapana.
Lakini zinapokuwa hazionekani yawezekana mwanamke akawa amepata ujauzito pengine.
Hapana.
Huoni kwamba pengine Mungu amekujalia umepata ujauzito?
Labda niseme hivi, bwanangu amefariki kuna mwaka mmoja kama na nusu amefariki. Kwa sijatoka nje kusema nimetoka nje labda itakuwa ni ujauzito. Yaani na amani hiyo kusema hivi nitakuwa nimepumzika kwa ajili ya nini? Yaani nilikuwa na bleed. Unajua kubleed? Kwa hiyo maana hata nilivyoenda hospitali wakasema hivi damu umeishiwa. Kwa hiyo wakanipa vidonge na wakasema wewe unakula vitu vya kuongeza damu. Kwa hiyo kwa hapo mimi najua bado napumzika kwanza, mwili wangu kae sawa kwa sababu ni damu nyingi nilitoa. Na kuhusu kifua naona saizi niko safi.
Anatumia vitu gani wakati wa kuwaombea?
Wakati wa huduma natumia rozari, kuna maji na msalaba wa Yesu.
Kuna chochote mnatoa?
Hapana, hatozi kitu chochote, bali ukishapata huduma ile wewe mwenyewe ukiguswa, anakuambia unachoguswa, una 500, una 200.
Wewe unasali wapi?
Mimi nasali Roman Catholic.
Okay, asante.
Changamoto yangu mimi homa ya kuanguka kifafa. Hii kifafa mimi nilivyozaliwa nilikuwa safi, lakini nilipokuwa shuleni, nilipofikia form 3 ile 2012 Kule Namtumbo nilikuwa nasoma Namtumbo sekondari ya Nasuli. Kichwa kilikuwa kinaniuma mara kwa mara, nilikuwa sijui tatizo nini. Nilikuwa na mama mdogo ananipeleka hospitali, naenda kule napewa dawa narudi. Nimekaa kaa baadaye 2014 ilikuwa sikukuu ya Pasaka. Siku hiyo ikaanza kushtuka kidogo, nikawa nimesimama, nikawa nachukua moto jikoni niweke kwenye nani nikoleze jiko langu. Nikawa nimeganda, nilikuwa sijui nini. Baadaye pale mama alivyoona vile akanipeleka tena hospitali kule kule Namtumbo. Wakaniandikia sindano za masaa. Nimechoma zile sindano, nimemaliza, nimekaa. Baada ya pale siku ya siku ndio ikaja kujitokeza homa kuanguka. Na nikianguka chini najipigisha sana. Basi tumekaa kaa pale, baadaye kuzunguka zunguka waganga kwa muda mrefu. Toka mwaka ule 2014. Tumezunguka kwa waganga. Baada ya pale 2017 tulienda hospitali mkoani. Na mimi mwenyewe nilikuwa mjamzito. Kwenda pale na wakanipima kwenye x-ray, walivyoangalia wakasema mnasema anaanguka kifafa lakini huyu hana tatizo. Na wakawa wameniambia nisitumie dawa zozote kwa sababu tatizo halionekani. Basi pale tukawa tunazunguka zunguka tu kwa waganga. Umekaa safari hii mamangu mkubwa Yohana Ntala baada ya kupita Pasaka ya mwaka huu. Siku ya tatu akawa amepiga simu, amempigia mama simu asubuhi, akamwambia bwana mdogo, uko nyumbani? Akasema ndio. Akasema basi kama upo nyumbani na nani upo na mwanangu? Akasema ndio. Akasema basi naomba umlete huyo Jessica, huku kuna sister anatoa huduma. Mama akasema sawa. Akasema kama nauli unayo mwambie aje sasa hivi, apande gari aje. Mama akasema sawa. Basi pale mama akanipa mimi nauli na nikasafiri siku ile ile. Nilipofika hapa kaja, nilipofika tu nikafanyiwa huduma siku hiyo. Siku ya kwanza tu nimefanyiwa huduma na mpaka nimefanyiwa huduma pale ndo mpaka na mapepo yananitoka. Mimi nilikuwa sijui kama nina mapepo. Nimefanyiwa ile huduma siku ya kwanza, tumechukua muda mrefu sana mimi na sister pale kunifanyia huduma, ni muda mrefu. Basi amenifanyia huduma ile, tulipomalizia pale akanipangia tena nije tena. Nilipokuja tena awamu ya pili amenifanyia tena huduma. Na hiyo mpaka nikawa nataka sasa, wananiambia mapepo anataka kupigana na yeye mwenyewe sister. Baada ya pale akaniambia tena nije tena, nikawa nimekuja tena. Kuja tena nimefanyiwa tena huduma, lakini sasa hizi nashukuru Mungu mimi naendelea vizuri. Ile hali ya kuumwaumwa kichwa mara kwa mara haipo. Na hata ile kuanguka kule sasa hizi haipo. Maana nilikuwa nikianguka najipigisha sana chini. Unaona? Lakini mimi namshukuru sister, uwezo wa Mama Maria mimi nimepona. Naamini mimi kwamba sasa hivi ni mzima. Mimi naamini ni mzima, na sister aliniambia kabla ya kwenda nyumbani kwako inabidi uende na nyumbani ukafanyiwe huduma. Na kweli ile siku ya tarehe 10 safari hii mwezi huu wa ngapi wa saba tarehe 19 sister alikuja nyumbani na akanifanyia huduma na nyumbani. Amenifanyia huduma pale nyumbani, sijakutwa tena changamoto yoyote, mimi sasa hivi mzima. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Mama Maria amenileta hapa na ameniponya.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hayo manini majini sio?
Ndio.
Yalikuwa anakuambia wewe kwamba yanataka kupigana na sister?
Sio kwamba mimi aliniambia. Mimi nilivyokuwa nafanyiwa tu huduma pale ndio hayo mapepo yametoka. Ndio watu wakawa wananiambia wewe mpaka unaenda kupigana naye sasa sister mwenyewe. Mimi nilikuwa sijui kama nina mapepo. Maana hata kwa waganga mimi nimezunguka sehemu nyingi, siwezi nikadanganya. Sehemu nyingi nimezunguka kwa waganga, lakini nilikuwa siambiwi kama nina mapepo. Naambiwa tu wewe umefanyiwa vitu, umefanyiwa vitu. Unaona? Tumezunguka sehemu nyingi sana, lakini nilipofika hapa na mpaka mapepo yenyewe yametoka na yameongea mpaka sehemu walikotumwa. Amewatuma nani?
Yalikuwa yanaongeaje?
Yanaongea, wamenielekeza, wanasema hivi vitu sisi tumetumwa na bibi. Bibi gani? Wakaulizwa.
Sawa, wewe umemaliza shule mwaka gani?
2013.
Na 13. Kwa sasa hivi upo kwenye ndoa?
Sipo kwenye ndoa mimi kwa sababu muda wote nilikuwa tunazunguka zunguka kwa nani kuugua. Sipo kwenye ndoa.
Lakini unatamani kuolewa?
Kuolewa ndio natamani, mimi si mwanamke. Kuolewa ndio naolewa.
Kwa baada sasa hivi ya kuona hali yako nzuri, unawaambia nini sasa wanaokutazama?
Mimi nawaambia wale wanaonitazama waamini kwamba sister hii huduma anayefanya ni kazi ya Mungu. Mama Maria amemtuma, anatusaidia na anatuponya. Na tunapoipokea hii huduma, tuipokee kwa roho na kweli, tuwe na imani kwamba hii kazi ni ya Mungu, Mungu anafanya kazi. Mama Maria amemtuma mtumishi wake mahali hapa aje kutusaidia. Kwa hiyo na mimi nashukuru amenisaidia na mpaka sasa naendelea vizuri.
Hebu tuambie, wewe ulikuwa na changamoto gani mpaka ulijikuta umefika mikononi mwa Sister.
Changamoto niliyokuwa nayo kubwa zaidi nilikuwa nasumbuliwa na pingili za mgongo. Nilikuwa nasumbuliwa na pingili za mgongo kwa muda wa miaka kama 8 iliyopita. Nilihangaika, nilipita kwenye baadhi ya hospitali, nilienda Peramiho, nilienda Rufaa Mbeya, lakini nikawa na wananipima x-ray lakini hawakugundua shida yote. Mwanzoni waliniambia inawezekana kuna pingili labda moja imesagika, lakini baadaye nilienda kwenye vipimo x-ray sikugundulika na shida aina yoyote. Kwa hiyo nikawa naendelea, napewa tu dawa za maumivu natumia, lakini ndani ya miaka yote 7 nilikuwa nalala tu upande mmoja huo, yani ubavu wa kushoto. Nikisema sasa nibadilishe ubavu, lazima niamke nikae ndipo nigeuke upande wa pili. Kwa hiyo nina jirani yangu anaitwa Happy Mloe, mwaka huu mwezi wa 3 akawa amenipigia simu, changamoto uliokuwa nayo, kuna sister anafanya maombezi na watu wanapata uponyaji, labda kwa hiyo changamoto uliokuwa nayo ungeweza kwenda, labda na wewe ungeweza kufunguliwa. Kwa kweli huyu sister alitembelea mtaa Matarawe, jirani yangu pale yule mama Vivi naye aliniita. Kwa hiyo kweli nilienda kwa siku ile pale. Kwa hiyo nilipofika pale sikupata huduma, nilishiriki tu ile sakramenti, yani nilishiriki ile baraka ya kumkaribisha mama pale ndani. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Sister Joyce Mary akatuambia kwamba kwa sisi wageni ambao tulifika pale kwa siku ile tuje hapa sehemu ambayo anatolea huduma. Kwa hiyo kweli siku ya pili nilikuja hapa nikapata huduma hapa. Toka ile nilivyopata ile huduma sijawahi kusikia tena pingili za mgongo zinaniuma, ninalala vizuri na nageuka vizuri, upande wote unaotaka kulala ninalala. Kwa hiyo zile changamoto za pingili za mgongo ziliishia hapo.
Sasa pengine kwenye maombi huku umetumia kiasi gani kumlipa yeye, na huko wakati unazunguka mahospitali huko unatumia kiasi gani?
Mahospitalini kwa vile natumia bima ya afya sikuwa na gharama kubwa sana, ila tu nilivyokuja hapa zaidi ni kutoa tu sadaka mwenyewe ya shukrani, unamshukuru mama kwa ule uponyaji wake. Sikutoa, yani hakuniambia labda kuna kiasi cha fedha, hapana. Mimi mwenyewe tu jinsi nilivyoguswa na huduma na nilivyoona nimepokea uponyaji ndio nikatoa shukrani yangu kwa Mama Bikira Maria wa Guadalupe.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuamini kwamba sister anaweza akakuponya baada ya wewe kuzunguka kwenye hospitali zote?
Ni kweli ilikuwa ngumu, yani hata siku ile baada ya kupata hapa huduma nilivyorudi nyumbani nilikuwa nafanya mazoezi, maana nilikuwa siwezi hata kunyanyua ile ndoo ndogo ile, yani kuvuta maji kisimani kwanza nilikatazwa kule hospitali nisifanye kazi ngumu. Kwa hata ile ndoo ndogo kunyanyua ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekaniki. Lakini baada ya kutoka hapa sasa nikawa ndo na test, hivi kweli nimepokea uponyaji? Kwa hiyo nikawa nikifika nyumbani nanyanyua ndoo kubwa, naona pingili haziniumi, nainama na deki, naona maumivu yale hayapo. Lakini kabla ya hapo yani nilikuwa siwezi kuinama kwa kweli. Nilikuwa siwezi kuinama mimi. Tena mpaka mtaani kwangu walikuwa wananiambia kabisa yule dada ana nyumba nzuri lakini ana upenu mzuri lakini mchafu. Kumbe walikuwa hawajui mimi changamoto ninazozipitia. Mimi nilikuwa siwezi kuinama, yani kazi za kuinama mimi zilikuwa haiwezekaniki.
Leo mmeona sanamu ambayo ndiyo anayoitumia kuwaombea nyie. Mmejisikiaje baada ya kuiona na kuipokea?
Mimi binafsi nimeipokea kwa mapenzi mazito mno. Yani nimefurahi mno. Yani nimehisi hata mwili wangu umekuwa mwepesi zaidi ya ile mara ya kwanza.
Mimi kwa mara ya kwanza nimekutana na sister mwaka 2021, akanieleza juu ya huduma ya mama aliyopewa kutoka kule Israeli. Alivyonieleza nikamwambia mimi nataka mama anifanyie huduma mimi kuanzia mimi na nyumba yangu. Basi ninamshukuru Mungu alinifanyia ile huduma. Kwa kweli baada ya ile huduma, nguvu iliyoingia ndani ya mwili wangu na nafsi yangu uliondoa kila kilichokuwa kimekamata kuanzia mwili wa malazi, kiuchumi, hivyo. Kwa kweli nikajikuta nina amani, nikawa mzima, ninafanya shughuli zangu vizuri pasipo vipingamizi yoyote.
Kwa kweli namshukuru mama sana sana sana. Leo hii niko hapa kwa sababu ya yale ambayo amenitendea ni makubwa mno. Nikisema nielezee hapa tunaweza tukamaliza hata ukafika usiku. Kwa hiyo mimi ninashukuru, ninachowashauri tu wakazi wa Songea wampokee mama kwa imani. Yaani wampokee mama kwa imani. Anapokuja hapa kupata huduma kwa mama, aje kwa imani. Akisema ninakwenda kwa mama kupata huduma, natarajia kwanza amani ndani ya mwili wangu na nafsi yangu. Hafu mambo mengine yatafata, kwa sababu Mungu wetu anaweza yote na Mungu wetu anaponya. Mimi nimeona, ni shuhuda wa mambo mengi sana
kwenye mwili wangu. Yaani mimi nilikuwa na furushi la magonjwa. Nikiumwa leo vidonda vya tumbo, kesho kichwa, kesho kutu, yani nioma miguu, yani ifika sehemu nilikata tamaa. Lakini nikakutana na mama yangu akaniambia, mwanangu, sababu nimetibiwa kwa Dar es Salaam Alexia, ile hospitali nimeenda zaidi, ultrasound nimepima, lakini mimi nikikaa naona kama tumboni kuna vitu vinatembea. Lakini nikienda kwenye ultrasound wananiambia hamna shida. Nimehangaika Peramio, hospitali ya mkoa, jeshini, yani hizo zote nikipata pesa ni hospitali, yani ni hela unaipata kwa ajili ya hospitali tu, sio mahitaji mengine. Lakini baada ya kukutana na sister kupitia mama yangu akaniambia kuna sister anaombea, mtafute leo, anakuwa nyumba fulani pale Matalawe kwa jirani, nenda. Kwa kweli kwanza nilikuwa mzito kwenda. Baadaye akanifuata kunibembeleza, nenda, huwezi kujua. Nikainuka nikaenda. Kuja pale nikapata huduma siku ya kwanza. Nilipata huduma siku ya kwanza ya kumwagiwa maji hayo kutumia msalaba. Niliporudi nyumbani nikaona mbona nina mabadiliko. Zile dawa tena nikawa nimeacha kunywa. Nikarudi tena siku ya pili nilipokuja maana kulala bila dawa ilikuwa haiwezekani. Nikaacha kunywa siku kwanza. Siku ya pili tena nikaacha kunywa, siku ya tatu nikaacha kunywa. Nilipokuwa nimeendelea kuchukua maji ya baraka na vile visakramenti ambavyo anavyo naendelea kutumia nyumbani. Yani mpaka leo namshukuru Mungu mimi ni mzima. Sina ninapoumwa. Lakini nilikuwa nikiwa nalala kitandani nalalia mito hii miwili hadi mitatu. Yaani huku kisogoni kwa kitu kama vile tuseme kama vile kisidi kinacheza afu na kizunguzungu kitembea hivi dunia yote unaiona sio yako. Lakini namshukuru Mungu nimepona, sijaenda na mwaka na sijui hospitali, sijui dawa.
Sawa, leo mmepokea sanamu ya Bikira Maria wa Mexico, kama sijakosea, Mexico, si ndio? Mmejisikiaje baada ya kuona hiyo sanamu?
Baada ya kuona sanamu hiyo, tunaamini kuwa kupitia sanamu hiyo wengi watafunguliwa wakiamini na wengi watapona. Hiyo sanamu sio picha. Yaani kama unaipokea kwa moyo ni mama halisia kabisa. Kwa sababu mama huyu anatenda kazi na sio mimi tu. Yaani ungesema uchukue mashahidi hapa hapo waliokaa hapo mbele walikuwa wote ni mashahidi, wakija kuongea hapa nadhani hata muda usingetosha. Mama huyu anatenda. Hakuna homa anayeshinda. Yaani wewe tu ni kuamini na kujitoa kuja hapa. Kuna gharama wala nini, yani mguu wako ukijisikia kutembea kwa mguu, labda unakaa mjini, unakaa wapi, ukitaka kupanda gari, lakini hakuna gharama yoyote, labda wewe ujisikie. Na hawezi kukutoza gharama, pia nimekuja hapa labda nimekuponesha, labda nipe hiki hiki bure.
Nakushukuru sana.
Asante.
Nilikuwa na changamoto kubwa sana. Nilikuwa nauguliwa na binti kwa muda mrefu. Nimekaa hospitali kwa muda mrefu, nimehangaika hospitali na mwisho hata baadaye nikaenda hata kwa waganga wa kienyeji. Lakini baadaye alikuja shemeji yangu anaitwa Nyamalongo kuja kumwangalia huyo binti ambaye ni mtoto wangu. Kaniambia, mbona kuna sisa anaombea? Huyu sisa wiki hii anakuja kutoka Arusha. Anambia Jumapili atakuwa kwenye kipindi cha maombezi saa 8. Kwa kweli aliponiambia hivi akasema, je, upo tayari? Nikamwambia mimi namhitaji kwa sababu sasa nimehangaika sehemu zote. Mtoto amelazwa ICU, ametoka, sasa tena hali imekuwa mbaya. Sasa nikasema kwa kweli nashukuru sisa afike. Kwa hiyo nikafanya jitihada jinsi gani nampata sisi. Kwa wale ambao walikuwa wanamfahamu sisa anakuja, nikamwambia je, muwasiliane naye. Wakampigia simu, akasema ni kweli nakuja Jumapili, nitakuwa na kipindi cha maombezi saa 8. Ilikuwa siku kama Alhamisi hivi. Sasa ile Ijumaa baada ya kuongea na shemeji yangu, binti akaona kama anachelewa kufika sisa. Imefika Jumamosi ananiambia leo si Jumapili? Nikamwambia a, leo si Jumapili, leo ni Jumamosi, kesho Jumapili. Hali ilikuwa ni mbaya mno. Ile siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili sikulala. Mtoto ilikuwa hali mbaya, hata kunywa uji alikuwa anashindwa. Tulijaribu kumnanua mdomo, Yaani amefunga midomo kabisa. Imefikia saa 10 usiku, asema kumekucha sasa ni twende nje. Naambia bado giza, ngoja tutakutoto. Maana ilikuwa chumbani. Tukaweka barazani hapa. Ilipofika asubuhi tukambeba mimi na mama tukamweka barazani pale. Kwa kweli alishapoteza fahamu kabisa kabisa. Nikawaambia wale ambao wanawasiliana na sisi. Sasa alifika usiku Jumamosi kuamkia Jumapili, na asubuhi Jumapili alijimia kanisani. Kwa hiyo sasa ikabidi wawasiliane baada kutoka kanisani. Saa 8 ilikuwa mbaya, saa 3 asubuhi ikabidi wamfuate. Alipofika nyumbani, kwa kweli hata yeye sasa kidogo niona kama alikata tamaa. Muangalie hivi asema, akaenda kukaa kwanza pembeni huko. Baadaye amekuja amemwangalia, anamuita, maana anaitwa Lili. Anamuita Lili, Lili haitika, amegeuka, ameangalia ukutani, hana. Yaani ameshapoteza fahamu. Sasa hata yeye aliogopa afanye nini? Lakini kwa nguvu ya mama alivyomtuma kuja kule, alimwambia ukafanye nini. Mimi sijui kama alifanya nini. Yeye mwenyewe sisi ndo anajua. Yeye ndo anajua. Mimi alipofika pale nika hapa nikaondoka. Niliondoka. Alichofanya alifanya
Baada ya kumuombea sasa hali yake sasa ikoje?
Sasa hivi ni mzima tena. Hapa leo tuko kwa changamoto fulani hivi ameshindwa kuja. Hapa ameshamshika mara kadhaa na wengi wamemshuhudia. Ni mzima. Kwa uponyaji wa mama. Kwa kweli namshukuru sana mama kwa uponyaji. Kwanza leo hii nisingekuwa na mtoto. Alishapoteza fahamu. Na mimi nishakata tamaa kwamba hapa sasa sina mtoto.
Huyo mtoto anasoma?
Ni mtu mzima. Ndugu yangu hapa anaweza kumfahamu, alikuwa anauza duka la dawa pale kwa Zuru, duka la pembeni. Huyu bwana anamfahamu vizuri, nafikiri hana shida sana. Kwa hiyo hata sasa namshukuru Mungu kwa maweza yake kwa kuniongoza kumpata mponyaji Sister Guadalupe kwa kuja nyumbani kwangu na kumweza kumpa uhai tena. Na sasa hivi ninavyoongea ni hai na kula naye ugali safi. Na hata hapa anakuja mara nyingi. Leo tu amepata changamoto fulani ameshindwa kuja.
Kijana wangu amesumbuliwa sana na homa ya kifafa. Ilikuwa sio kifafa kama kifafa, lakini baada yake ilikuwa kama kichaa ambaye kweli akianza haangushi kama kifafa, bali anaangusha kama kichaa, alafu na kutaka kukimbia. Na hivi tumesumbuka sana katika maisha yetu katika ugonjwa huu kwa kumtibu. Tumejaribu kuweka matibabu, kupata matibabu ya watu wengi. Tumekwenda mahospitali haikuwezekana, tumekwenda kwa waganga wa kienyeji zaidi ya miaka 10, 15, lakini bado tukirudi pale nyumbani mtoto anazidi kuchanganyikiwa na hivi kashindwa kupata amani ya furaha. Lakini ilikuwa mwaka huu mwaka 2025 si mwezi wa 6 niliposikia kwamba kuna sister anaombea magonjwa yasiyotibika kwa kupitia nguvu ya Mama Bikira Maria, kwa kweli nilikimbilia, kwa sababu nimekwenda kumtibu mtoto huyo kwa madaktari, mpaka madaktari bingwa ambao walisema kwamba wao wengine watajua tatizo la mwanangu, na mahela mengi sana nilitupa, lakini bado ugonjwa haukupona. Sasa niliposikia taarifa ya huyu sister, kwa kweli ilibidi niende nikajaribu kwa mara ya mwisho, na nilisema kwamba sasa nakwenda kwa mara ya mwisho, ikiwa nishindikana basi nitaacha mtoto aendelee kuwepo kama atakavyokuwepo Mungu alivyomipangia. Lakini kwa bahati ni kweli nilipopata maombezi ya sister huyu kupitia Mama Bikira Maria, mama wa Guadalupe, ambaye kwa kweli amefanya miujiza katika mtoto wangu kwa miaka 37. Huyu kijana alikuwa ameshindwa hata kupata elimu kwa sababu ya hiyo homa. Eti leo imeonekana mtoto huyu ni mzima, ni mzima na wa afya, na afya sasa ni kijana wa umri zaidi ya miaka 40. Sasa ni maajabu ambayo kweli mimi mwenyewe nimekiri huyu mama wa Guadalupe ambaye huyu sasa ametuma aweze kufanya kazi ya uponyaji, kuwaponya magonjwa yasiyoshindikana kwa matibabu ya kibinadamu, na kweli hili limeonekana. Mimi nimeshukuru sana na nimesifu sana, nimesema Mungu kweli anatenda. Kwa ndani ya Bikira Maria hakika hii nguvu ipo, na kama watu hawaamini, mimi nimeamini kwa sababu yalinikuta katika familia yangu. Hii ndio imefika mahali. Na isitoshe watoto wangu karibu wengi katika familia yangu, hasa kwa maisha tu ya kawaida, ilikuwa ni changamoto nyingi sana wanapata. Hata wengine wanakwenda kuolewa lakini hawapati watoto, wengine wanakwenda kuolewa lakini hawafungi ndoa. Lakini baada ya watoto wao kupitia huduma hii, kwa kweli changamoto zao zimeisha. Watoto wangu sasa wengine wamefunga ndoa, wengine wamezaa vizuri, wengine wana maisha mazuri na waume zao, lakini kupitia huduma hii ya Bikira Maria mama wa Guadalupe, ambaye leo Hakika tunamsherehekea na kumshangilia katika sikukuu zake zote, na mimi sipo nyuma kabisa katika kuacha kumshangilia hivi, japo tunapiga udongo, tunapiga mamawe sana ya kusema kwamba huyu mama si mama, huyu Bikira Maria, huyu si Bikira Maria, huyu mama huyu ni shetani, mganga wa kienyeji anafanya mambo yake, lakini nguvu iliyo ndani yake sio ya uganga wa kienyeji, ni nguvu ambayo inafanyika kabisa na nguvu ya Mungu.
Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.